Mheshimiwa Mhandisi Ezra John Chiwelesa atafuatana na Mheshimiwa Cecil David Mwambe. Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtatiro ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi pia nichangie kwenye hotuba ya Wizara ya Nishati. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kama watangulizi wangu waliopita, wabunge wengine waliochangia, kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo inafanyika katika wizara hii ya nishati, hususani kwa niaba ya watu wa Biharamulo, uzinduzi wa substation ya Nyakanazi ambayo sasa inatuondoa katika shida ya umeme tuliokuwa tunaipata ya kurani katika low voltage, lakini licha ya hiyo inaingiza mkoa wa Kagera kwenye grid baada ya kuunganisha na Rusumo. Nadhani hata ndugu zangu na majirani zangu wa Kigoma wote ni mashahidi, sasa hivi wananufaika kutokea Biharamulo. Kwa hiyo nishukuru sana kwa ajili ya hilo, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri na msaidizi wake na watendaji wote wa wizara hii kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Mimi nizidi kuwashukuru. Tayari mgodi wetu wa Biharamulo STAMIGOLD tumepokea umeme. Hasara ile ya mafuta zaidi ya bilioni 1.2 yaliyokuwa yanatumika pale mgodini, tuna umeme tayari. Kwa hiyo ni hatua kubwa na mapinduzi katika wilaya yetu ya Biharamulo. Nina hakika mgodi ule kwa sababu ulikuwa unajiendesha kwa hasara, sasa wataanza kufanya kazi kwa faida na hatimaye hata CSR ambayo tumekuwa tunapambana nao pale tunaweza kuipata. Lakini washukuru pamoja na kubanana huko, wamenisaidia juzi kwenye ujenzi wa shule ya sekondari ya Mavota, wamejenga vyumba viwili vya madarasa, ofisi, vyoo. Kwa hiyo na uhakika baada ya kuanza kupata umeme watafanya vingine vikubwa zaidi ili Biharamulo iweze kusonga mbele kwa kasi sawa na maeneo mengine yanavyoendelea kukimbizwa chini ya utendaji wa Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mimi kwa upande wangu Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka kuongelea miradi ya REA kidogo kabla ya kwenda kwenye mambo mengine ya kitaifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninayo ripoti hapa. Mimi kwangu niko na vijiji 25. So far ni vijiji 7 tu ambavyo vimeunganishwa na umeme. Sasa ukijaribu kuangalia kasi ya uunganishaji ni ndogo sana. Na sisi tunapokuwa tunazunguka kwenye ziara, ukishawaambia wananchi mkandarasi amepita hapa, wao hawajui kaunganisha kijiji fulani. Kila mwananchi anataka apate umeme kwenye kijiji chake. Huwezi kwenda kwenye kijiji A ukamwambia mkandarasi ameshaunganisha B akaendelea kusubiria. Kwa sababu umeme ni demand ya kila mwananchi, hasa kwenye jimbo langu. Kwa hiyo nilikuwa na ushauri Mheshimiwa Mwenyekiti, kama inawezekana, as long as Mheshimiwa Waziri amekiri mwenyewe kwamba wanatafuta mbinu mbadala ya kutafuta wakandarasi wa REA, hebu liangalieni hili. Kumpa mkandarasi mmoja mkoa mzima, it was a very big mistake. Ni mzigo mzito mno. Ninapopiga mimi wa Biharamulo anaondoa timu anapeleka Ngara, akipiga wa Ngara anaondoa timu anapeleka Kyerwa. Ndio hivyo inavyofanyika. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama inawezekana, tafuteni mkandarasi kwa kila wilaya, bora wakimaliza wakaenda kwingine hivyo hivyo, hata kama na miradi miwili, lakini wakimbize haraka hii kazi imalizike, maana wananchi wamechoka kusubiri, wanataka waone umeme sawa na kule kuliko ishawashwa. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye miradi hii kumekuwa na maelekezo yale taasisi zipate umeme kwanza. Sasa unakuta taasisi wanataka umeme na wananchi wanataka umeme. Sisi sote ni mashahidi. Ujenzi wa taasisi za umma una vigezo vyake. Kigezo cha kwanza ni pamoja na taasisi kuwa na eneo kubwa ambalo wanaweza kufanya miradi mingi. Sasa unapoongelea ekari 20 za kujenga kituo cha afya, ukiongelea ekari 20 za kujenga shule, automatically haiwezi kuwa kwenye center ya kile kijiji. Kwa wengi wamejenga shule pembeni. Kwa tunachoomba sasa, nilikuwa naomba nikuombe Mheshimiwa Waziri ulione hili pia. Andaa program maalum ya kupeleka umeme kwenye taasisi, achana na mambo yani REA peleka kwenye vijiji, lakini taasisi ambazo ziko pembeni pia utusaidie umeme ufike. Mimi kwangu nina shule, kwa mfano shule ya sekondari Ruziba, shule ya sekondari Rusaunga, shule ya sekondari Nyakanazi, ni shule kubwa lakini hazina umeme kabisa. Kwa tulikuwa tunaomba si kwangu tu, na huenda na maeneo mengine yapo, vitu kama vituo vya afya, vitu kama shule ya sekondari, hebu hiyo iandalie pakeji yake peke yake, wapelekee umeme wao separate, tofauti na kwenye vijiji. Maana ukienda kwenye ziara wanakijiji wanasema umeme hauko kwenye taasisi, au wanasema umeme ubaki kijijini. Kwa kidogo inaleta confusion hata kwa mbunge, uambie nini wale watu unaowakilisha au wakutume nini. Hilo nilikuwa naomba ulione ili uweze kutusaidia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri nilikuwa napitia na andiko hapa pia. Mimi ni mdau wa mambo ya gesi kwa sababu kidogo ni idara ambazo tumezipitia pitia huko hata kwenye masomo yetu. Cha kwanza nipongeze Nitakuwa mnafiki na nitakuwa mtu ambaye kweli sitawatendea haki kwa uamuzi huu mkubwa ambao umeufanya wa kulitoa taifa letu hapa na kulipeleka mbele. Niyaseme haya, walio wengi tumekuwa tunadili na nchi kama China na vitu vingine kama hivyo, nchi kubwa China na India. Leo tunaposimama hapa, China kwa mara ya kwanza hata sisi tunaweza tukasema ndani ya bunge hili tutaanza kumsupply gesi, kwa sababu China hana LNG, anaagiza. India hawana LNG, wanaagiza. Yaani mataifa makubwa ambayo yanatumia gesi kwa wingi, lakini hawana wanachokifanya, wanaagiza. Sehemu kama China leo wana nchi zaidi ya 20 ambazo wana import gesi ile pale LNG. Lakini zaidi ya hiyo hata bei China, I think nilikuwa naangalia mwezi uliopita, tani moja LNG inaenda dola 808. Kwa hiyo unaweza ukaona soko kubwa tulilonalo kwenye hilo eneo. Mimi siongelee uwekezaji, Mheshimiwa Waziri. Uwekezaji ni investment ambayo tunaenda kufanya pale ya zaidi ya trilioni 98.7, hiyo tuiache. Lakini baada ya hapo taifa linapata nini baada ya uwekezaji? Tuko na ajira za kutosha, tuko na power ya kusupply kwenye viwanda, tuko na gesi ya kusupply kwenye magari, kwa sababu dunia inapoenda leo tunaenda kwenye clean energy. Unavyoongelea clean energy, LNG, hata kwenye COP nadhani kwenye mkutano, LNG leo unavyochoma kwenye gari au ukachoma sehemu nyingine ina 40% less ya carbon dioxide tofauti na diesel au tofauti na petroli. Kwa unapoongelea hapo ina less than 35% ya sulfur oxide. Zile ni gesi mbaya na ni gesi ambazo zinaua. Lakini leo tunapoingia kwenye project kubwa kama hii ya kitaifa, si tu kwamba tunaenda kujulikana duniani, lakini kwamba tunaenda kutoa kitu cha maana na kitu ambacho kitaitangaza hii nchi kwa miaka na miaka na miaka nenda rudi. Nilikuwa naandika hapa nikawa napitia. Unaongelea gesi hii for more than 500 years. Wanasema stock tulionayo au reserve ya gesi tutakayokuwa nayo ni more than 500 years, tunaweza kuitumia hiyo gesi at current rate. Kwa hiyo unaona ni mradi mkubwa ambao unaenda kulipeleka hili taifa miaka na miaka na miaka. Na niwapongeze zaidi uamuzi wenu wa kumfanya TPDC akawa mbia. Maana tumekuwa tunafanya miradi hii, unaweza ukaleta mkandarasi, lakini leo chochote kitakachotokea, as long as mradi huu umeanza, we are the owners, sisi ni wabia tutakaopata faida, na zaidi ya kupata faida tutapata kodi kwenye hizi bidhaa. Kwa kitu kikubwa ambacho mmekifanya leo kwa ajili ya kulinyanyua taifa hili, historia ya nchi hii itawakumbuka, lakini zaidi uwekezaji mkubwa ambao anaufanya Mheshimiwa Rais kuzunguka huku na huku na hatimaye maongezi haya akawa ameyakamilisha, ni lazima tumpe sifa na ni lazima tumpongeze kwa juhudi kubwa. Kwa sababu kama hili jambo limeenda muda mrefu alikufanyika, ni kwamba kuna imani ambayo watu wameijenga mpaka wakaamua kuja hapa. Unapoongelea kampuni kubwa kama Shell, leo unaingia nao mkataba wa kurani LNG project. Si kampuni ndogo. Ina visima 12 vya gesi duniani ambavyo inachimba leo. Ina visima vingine vitatu ambavyo inajenga kwenye nchi mbalimbali. Ina maana na Tanzania tunaingia kwenye ramani ya kufanya kazi na kampuni kubwa kama Shell. Kwa kitendo cha kuingia kwenye ramani hii haitatutangaza tu kwenye upande wa Shell, kwenye upande wa gesi, lakini inaenda kututangaza pia kwa investors wengine. Unapokuwa unatafuta watu wa kuwekeza, lazima kuna watu wengine wataanza kujiuliza Tanzania kuna nini? Kwa kama wanajiuliza Tanzania kuna nini, maana yake miradi na uwekezaji mkubwa utakuja hapa. Kwa hilo jambo nilitaka niligusie, niwapongeze sana kwa juhudi kubwa. Naamini Mungu atatutangulia sawa na hiyo mikataba ambayo umesema imeandaliwa ya intergovernmental, lakini vile vile mkataba wa operations iende salama, ikafanikiwe salama kwa maslahi ya taifa hili. Lakini kikubwa katika kupitia, nimeona hata gawio kwamba tutakuwa tunagawana 50% ya mapato. Kama kweli leo mtu ana invest katika kiasi kikubwa kama hicho, mnaenda kugawana faida kubwa kiasi hicho. Jamani, tunataka nini zaidi ya kumshukuru Mungu aliyetupa hili taifa? Kwa sababu unavyoongelea gesi leo ya LNG, upande huu wa ukanda huu wetu wote huu, soko kubwa ni China, soko kubwa ni India. Maanake meli zitakuwa zinakuja hapa, zinabeba gesi zinapeleka kule. Na hii si gesi ya mabomba, labda tuelezee, kwa sababu huenda mtu mwingine anaweza kaanza kuwaza kwamba utalaza pipe hapa mpaka India. Hapana. Gesi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, inakuwa compressed, ni gesi inachimbwa, inakandamizwa kwa moja ya 600, yani tumezoea moja ya mbili, moja ya tatu, lakini unaongelea kwamba volume inayochimbwa inakandamizwa kwa moja ya 600 ya original volume. Kwa baadaye ikitiwa kwenye meli zile zinazoondoka itaenda kuuzwa kule. Kwa hiyo itauzwa sehemu yote ile duniani. Si gesi ya kutumia mabomba, kwa sababu LPG ndio una pump kwenye bomba, lakini hii itaenda direct kuuzwa kwenye maeneo hayo ya nchi hizo, ambapo itatuingizia faida, lakini zaidi ya kutuingizia faida inatuletea pia kutangaza hili taifa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapomalizia nikiondokana na gesi, tulihudhuria utiaji wa saini ya mikataba ile ya kuimarisha gridi ya taifa au gridi imara Ikulu pale. Nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri, lakini zaidi nimpongeze Mheshimiwa Rais ambaye amekubali kuwekeza zaidi ya trilioni 4.42 Kwa ajili ya kuimarisha grid yetu ya taifa. Kwa nini nasema hayo? Ndugu zangu, umeme una stage ya kuzalisha. Wahandisi wanaelewa. Unakuwa na sehemu ya production, lazima uanze kuzalisha umeme kabla ya kufanyia transmission. Sasa wote ni mashahidi. Hata engine ya gari, ukichukua gari iliyotengenezwa mwaka 2023, ukachukua gari the same type na same engine iliyotengenezwa mwaka 2010 au 2000 labda 1995, ulaji wake wa mafuta unakuwa tofauti, efficiency inapungua kadri inavyoendelea kubaki. Kwa hiyo investment mnaoifanya leo ukiunganisha na mradi wa Mwalimu Nyerere, maana yake mnatuweka kwenye sehemu nzuri, hata wawekezaji mnaowaleta hapa wataweza kuja na watakubali kuja kufanya kazi. Ilikuwa ni aibu, unaona mtu anataka aje awekeze kwa matilioni na matilioni ya shilingi, alafu mtu huyo huyo anatakiwa aje na pesa ya kununua generator ya megawati 1, megawati 2, megawati 3. Lakini yote haya tunavyofanya stabilization ya grid ya taifa, maana yake hali ya kukatika katika kwa umeme haitakuwepo. Kwa hiyo investor anachokuja anakiwaza ni kuja kufanya biashara, kuzalisha na kupata faida na hatimaye aweze kuajiri Watanzania walio wengi. Si aanze kuwaza kurani generator, kwa sababu generator ya megawati 1 unaweza ukajua inakula mafuta kiasi gani. Kwa walio wengi at the end of the day anakuwa amewekeza lakini hawezi kuzalisha, kwa sababu akiinvest kwenye mafuta hataweza kuuza akashindana na watu wengine wanaozalisha kwenye soko katika umeme ule wa maji au umeme wa gesi ambao tunautumia leo kwa asilimia 60. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuyasema hayo, nishukuru kwa mara nyingine, lakini niwapongeze Mheshimiwa Byabato, Mheshimiwa Makamba kwa kazi kubwa mnaoifanya. Mungu awatangulie. Haya tunaoshauri wabunge leo myachukue, hasa kwenye upande wa REA, mkatusaidie wananchi wapate umeme. Hapo ndo tutakapokuja hapa tukaanza kuimba wimbo mmoja, na wimbo wa Parapanda tutauimba kipindi tunaelekea huko mbele. Asanteni sana na washukuru.
Asante sana.